Naibu wa Rais William Ruto sasa anasema kuwa ataunga mkono mpango wa utangamano wa taifa kupitia BBI endapo Wakenya wataruhusiwa kuijadili ripoti ya jopo kabla ya mapendekezo yake kutekelezwa.
Naibu Rais amesisitiza kuwa ripoti hiyo isitumike kwa ajili ya kuwapa vyeo watu wengine na badala yake itumike kuwaleta Wakenya wote pamoja kama ilivyoahidiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Mjadala huo umekuwa ukiendeshwa katika kaunti za Elgeyo Marakwet kunradhi, pamoja na eneo la magharibi mwa nchi.
We want peace in this country. Na tusichelewe, hesabu ni sasa. And don't be proud because you are in the opposition. Opposition is the worst place for any leader to be in an independent country.
Lazima katiba ibadilishwe, penye makosa yako tuangalie afresh. We create other positions to accommodate the 42 tribes in Kenya.
If we are trying to bring Kenya together, why is it being pushed on the throats of Kenyans? Why are we not having a conversation on the table so that we agree as citizens of Kenya that this thing is about building bridges and not planning political schemes against one individual?
Ikiletwa kwa wananchi, kutakuwa na mazungumzo ya wananchi wa Kenya, na sisi tuko tayari kuwasikiza wananchi wote, wadogo kwa wakubwa, kutoka kila pembe ya Kenya, kwa sababu sisi ni nchi ya demokrasia na tunataka uwiano na umoja na kujenga daraja ya pande hii na pande ile, tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inapiga hatua ya kwenda.